Yes, hello guys. This is SMB from Safina Traders, na leo tupo kwenye darasa la mambo ya hisa ambalo ni mwanzo kabisa wa hili somo. Kabla hatujamwelekeza mwanafunzi wetu kuhusiana na kuuza na kununua hisa, nataka kuchambua structure za kampuni katika ku raise fund. Kampuni zinakuwa na raundi mbalimbali kwa ajili ya ku raise fund, kwa ajili ya kufanya projects mbalimbali. Kwa hiyo kuna kampuni ambazo zina raise fund katika mtindo kwamba partners wanachangia, na kuna kampuni ambazo zina raise fund katika mtindo wa kuuza share to the public kwa ajili ya kupata shares. Kwa hiyo aina ya kwanza ya kampuni nimeita kampuni A, ambapo tunasema wale wamiliki wa ile kampuni inamilikiwa na wale watu tunaoita shareholders. Kwa hiyo ukisikia neno shareholders inabidi ujue hao ndio wale wanaomiliki share za ile kampuni, kwa maana ni owners, wamiliki wa ile kampuni. Unaona? Kwa hiyo mfano katika kampuni A tukasema kwamba let's assume kwamba kampuni A ina share 1,000. Umeona? Kampuni A ina share 1,000 na hii kampuni ina partners watatu. Nikasema mfano wa hao partners nikawapa majina hapa Saidi, Musa na Grace. Na mfano Saidi anamiliki share 500, huyu tunasema anamiliki 50% ya kampuni, kwa sababu tukiangalia share 500 katika share 1,000 ni 50%, sio? Kwa hiyo Saidi anamiliki share 500 ni sawasawa na kusema Saidi anamiliki 50% ya kampuni. Musa anamiliki share 300. Hii ni sawasawa kabisa na kusema kwamba anamiliki 30% of the company. Grace anamiliki share 200. Hii nayo ni sawasawa na kusema anamiliki 20% of the company. Kwa hiyo ukijumlisha shares zote wanazomiliki hawa partners, hawa washirika, inakuja 1,000 kama ambavyo tunaiona hapa. Lakini pia ukijumlisha hizi percentage utakuta inakuja pasenti ya 100, kwa maana 100% ndiyo share 1,000 na kila mmoja anamiliki pasenti kama zinavyoonekana hapo. Kwa hiyo tunasema kila share ina thamani inayoamuliwa na thamani halisi ya asset za kampuni. Sawa? Kwa hiyo mfano hii kampuni ambayo ina share 1,000, tuseme labda tunasema kila share ina thamani. Kwa hiyo labda sema share moja ina thamani fulani. Ina thamani fulani, mfano labda 10,000 au ina thamani ya shilingi 100,000. Na mfano tukisema ina thamani ya shilingi 100,000, a company A ambayo ina share 1,000 na kila share moja ikawa na thamani ya shilingi 100,000, ni sawasawa kabisa na kusema kwamba hii kampuni A thamani yake yote ni milioni 100. Kwa mfano kampuni A yenye partners watatu ambao tumewataja hapo juu ina asset zenye thamani ya milioni 100. Hiyo ni sawasawa na kusema hiyo milioni 100, milioni 50 inamilikiwa na Bwana Saidi, milioni 30 inamilikiwa na Bwana Musa na milioni 20 inamilikiwa na Bi Grace. Kwa thamani yote ya kampuni ni milioni 100, kwa maana kila share moja itakuwa ina thamani ya 100,000, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia share anazomiliki Saidi ambazo ni share 500, ukizidisha mara ile 100,000 utapata milioni 50. Ukiangalia share anazomiliki Musa ambazo ni share 300, ukizidisha mara thamani ya kila share moja utapata milioni 30. Na ukichukua share anazomiliki dada Grace ambazo ni 200, ukizidisha mara thamani ya kila share moja utakuta inakuja 20. So tunasema, so when they want to raise a capital, each shareholder will contribute in accordance to what he or she owns. Umeona? Kwa hiyo jinsi ya ku raise capital katika hii kampuni, ikiwa anataka kufanya project mpya yoyote, ina kila shareholder atachangia kwa mujibu wa kile ambacho anamiliki. Mfano Saidi anamiliki 50%, ikatokea kampuni inataka kununua asset mpya au mali mpya yenye thamani ya shilingi milioni 10, na kampuni ikitazama mapato yake labda haina mapato mazuri ya kuweza kulipia hiyo asset. Kwa hivyo wanaitisha mkutano.
ili kila shareholder aweze kuchangia kiasi katika hiyo milioni 10 kwa ajili ya kununua hiyo mali au kwa ajili ya kununua hiyo asset. Kwa hivyo kadiri mtu anavyokuwa anamiliki share nyingi za hiyo kampuni ndivyo ambavyo ata contribute kiasi kikubwa. Sasa tu kwenye mgao, kama kampuni imetokea imepata faida ya milioni 10, yule anayemiliki share nyingi au asilimia nyingi za kampuni za share ndiye ambaye atapata mgao mkubwa. Kwa hiyo wakati wa kuchangia pia inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sometimes ni advantage ikiwa kampuni tayari imeshaanza kupata faida, lakini ikiwa kampuni bado haijaanza kupata faida, yule anayemiliki share nyingi basi atatoa pesa nyingi. Mfano in this case tunaona hapa kampuni A inataka kuraise milioni 10, lakini Saidi kwa sababu anamiliki 50% ya kampuni, kwa hiyo inabidi achangie 50% ya ile milioni 10 ambayo inakuwa ni milioni 5. Musa inabidi achangie milioni 3 ambayo ni sawasawa na 30% ya ile milioni 10. Grace inabidi achangie milioni 2 ambayo ni sawasawa na 20% ya ile milioni 10. Kwa hiyo the more you own, the more you contribute katika kile kiasi ambacho kinahitajika. Na hii kama ingekuwa ni faida tungeifanya kwa mgao, pia Saidi angepata 50% ya ule mgao ambayo ni milioni 5, Musa milioni 3 na Grace angepata milioni 2. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo kampuni A mtindo wake wa kuchangia, ku contribute wanapotaka ku raise fund unakuwa kwa mujibu wa mtu anavyomiliki ndivyo ambavyo atachangia. Sawa, that is the first company. Tuhamie kwenye kampuni ya pili ambayo ni kampuni B. Kampuni B nayo tumesema ina shareholders. Tumechukua mfano tu kwamba ina shareholders watatu. Umeona, Bwana Emmanuel, Bwana John na Bi Bushra. Unaona? Na mgawanyo ni kama kule tu kwenye ile kampuni A. Emmanuel 50% ya kampuni, John anamiliki 30% na Bushra anamiliki 20%. Now wanahitaji ku raise 1 billion. Sasa hawa nao wanahitaji ku raise 1 billion. Kama hawa wanahitaji ku raise 1 billion katika mtindo wa kampuni ya mwanzo ingekuwa Bwana Emmanuel inabidi atoe 50% ya bilioni 1. 50% ya bilioni 1 ni milioni 500, which is a huge amount of money. 30% ya bilioni 1 ni milioni 300. Unaona? 20% ya bilioni 1 ni milioni 200. You can imagine kwa kiasi gani watu hawa wangepigika kwa kuchangia kile kiasi ambacho kinatakiwa kuwa raised na ile kampuni. Ni kiasi kingi sana. Sasa badala ya kuwa wanachangia kutoka mifukoni kwao, wanaamua kugawa zile share zao, kuzisplit ili ziwe share nyingi kwa ajili ya kuweza kuziuza share kwa watu wengine ambao watachangia kwa ajili ya kuraise kile kiasi. Wanafanya vipi? Kama kampuni yao ilikuwa ina share 1,000, kama kampuni yao ilikuwa ina share 1,000, wanaweza kusplit hizo share ziwe share milioni 1. Kwa maana share ni vipande. Share tunavyosema share ni vipande vya ownership, vipande vya umiliki. Ni vipande ambavyo vinaweza kugawika, umeona, na vinaweza pia kuunganika. Umeona? Vikigawika, mfano in this case wanasema okay, tuna share 1,000, kwa tunazigawa mara 1,000. Kwa kila share moja inagawanywa, kila share moja inagawanywa, kila share moja inagawanywa. Matokeo yake zinatokea share milioni 1. Sawa? Kwa hiyo tunasema remember kwamba share ni hisa na hisa ni vipande ambavyo vinaweza vikagawika. Sawa? Kwa hiyo ukichukua vipande 1,000 unaweza kuvigawagawa vikawa vipande ngapi? Vipande milioni 1. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo ownership bado ni ile ile kwamba Bwana Emmanuel anamiliki 50%, John anamiliki 30%, Bushra anamiliki 20%. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa share 1,000, lakini sasa hivi kwa sababu share ni milioni 1, kwa sababu share ni milioni 1, 1 million. Kwa hiyo Bwana Emmanuel atakuwa anamiliki share ngapi? 500,000. Umeona, 500,000 K. Bwana John atakuwa anamiliki share 300,000, share 300,000, 300,000 K, na Bwana Bi Bushra atakuwa anamiliki share 200,000. Umeona? Kwa hiyo ownership yao ni ile ile kwamba huyu 50%, huyu 30% na huyu asilimia ngapi? 20%. Ushaona? Kwa wamezigawa zile share kutoka 1,000 zimekuwa 1,000, I mean, kutoka 1,000 zimekuwa milioni 1 sasa hivi. But now since they want to raise a 1B, they decide to set apart some shares to list them in the stock exchange. Sasa kwa sababu pesa ambayo wanahitaji kuiraise ni nyingi, ni pesa kubwa, Bilioni 1 ni hela nyingi kidogo, na wasingetaka hii pesa itoke mifukoni kwao. Kwa hivyo wanaamua kuzitenga share kadhaa ili kuweza kuzilist kwenye stock exchange zinunuliwe na general public. Wanafanyaje? Kwa hiyo tunaona kwamba okay, kwa sababu hawa wana share milioni 1, wameamua kuset apart share 500,000. Umeona? Wameamua kuset apart kwa maana kuzitenga share 500,000. Baada ya kuzitenga share 500,000 pembeni, ina maana kampuni yao itabaki na share 500,000 ambazo ni hizi hapa, si ndio? Kampuni yao ikibaki na share 500,000, hizi share 500,000 zinagawanywa according to what, according to what I mean, according to the ownership kama ilivyokuwa mwanzo. Sawa. Kwa hiyo tukichukua share 500,000, umeona, tukizigawanya kwa asilimia, tukisema asilimia 50 ya share 500,000 tunapata share 250,000, ambayo hii ndio ilikuwa 50% mwanzo, kama unakumbuka. Hii ilikuwa ni 50% mwanzo. Sawa. Tukigawanya hii, tukichukua asilimia 30 ya hii tunapata share 150,000. Asilimia 20 ya 500,000 tunapata 100,000. Sawa eh? Kwa hiyo huu ndo mgawanyo ambao umefanyika. Lakini sasa hivi share zilizopo jumla ni share milioni 1. Ni vile tu hizi 500,000 wameziweka apart kwa ajili ya kwenda ku raise fund. Kwa hiyo kwa sababu share zilizopo sasa hivi ni milioni 1, share 250,000 sasa hivi haitakuwa asilimia 50. Share 250,000 sasa hivi haitakuwa asilimia 50, itakuwa ni asilimia 25. Ukichukua 250,000, umeona, 250K chini ya milioni 1 ambayo ndio idadi yote ya nini ya share, ukizidisha mara 100 utakuja na utaona inakuja asilimia ngapi? Asilimia 25 ya kampuni. Kwa hiyo Bwana Emmanuel sasa hivi umiliki wake umepungua, umeenda mpaka asilimia 25, si ndio? Bwana John umiliki wake umepungua, umeenda mpaka asilimia ngapi? Asilimia 15. Bushra umiliki wake naye umepungua, umeenda mpaka asilimia ngapi? Asilimia 10, kwa sababu anamiliki share 100,000 tu. Kwa hiyo kinachofuata ni kwamba zile asilimia 50 ambazo ni share 500,000 ambazo waliziweka pembeni, sasa zile wanazichukua wanazipeleka kwenye stock what? Stock exchange, katika soko la hisa. Umeona, katika soko la hisa ambapo wao wanaangalia, je, sisi tulitaka kuraise kiasi gani? Bwana, sisi tulitaka kuraise bilioni 1. Sisi tulitaka tupate kiasi cha bilioni 1, na kama bilioni 1 tumeweka pembeni share 500,000 kwa ajili ya kuzipata hizo bilioni 1. Je, katika kila share moja itabidi tuiuze shilingi ngapi ili tuweze kupata bilioni 1? Shaona eh? Kwa hiyo kinachotokea hapo, wanagawanya kwamba ile bilioni 1 ambayo wanahitaji kuiraise wanagawanya kwa idadi ya share ambazo wanataka kwenda kuziuza. Wakigawanya wanakuta kuna share, I mean, kuna shilingi 20,000. Kwa kila share moja wakiuza 20,000, kama share zipo 500,000 watapata ile bilioni 1 ambayo wamefanya nini, wameikusudia. Unaona eh? Kwa wanasema kila share moja iliyopelekwa katika soko la hisa itakuwa na thamani ya shilingi 20,000. Umeona? In this case, yani katika mfano huu tuliokuwa nao, kwa kiasi hiki ambacho wanataka kukipata ambacho ni bilioni 1, wakigawanya kwa share ambazo wametaka waziuze, basi kila share moja itabidi iwe na thamani ya shilingi 20,000. Kwa hiyo share zile zikipelekwa sokoni, kama zote zitanunuliwa kwa shilingi 20,000, basi ile bilioni 1 itaweza kupatikana bila shida. Kwa hiyo anasema share zote ambazo ziko available for the general public to trade zinaitwa float. Ukisikia neno float, float ni neno ambalo tutakuja kulitumia sana na tutakuja kuliona sana. Hizi ni share ambazo zipo sokoni kwa ajili ya kununuliwa na general public, kwa maana ni share ambazo mimi naweza kununua au tayari mtu kazinunua yuko tayari kuziuza. Ni share ambazo they are available, kila mtu aweze kufanya nini, kununua na kuuza, kununua na kuuza kulingana na ongezeko la share jinsi ambavyo inakwenda. Sawa eh? So for this example, kwa huu mfano kampuni B tutasema itakuwa na float ya share ngapi? Itakuwa na float ya share 500. Sawa? So what is a float? Ukiulizwa float ni nini, maana yake inabidi uwe unaijua kwamba okay, float maana yake ni idadi ya share za kampuni ambazo zipo kwenye exchange kwa ajili ya traders, kwa ajili ya investors kuweza kuzinunua na kuziuza. Float maana yake ni nini?
Float maana yake ni idadi ya share za kampuni ambazo wamezilisti kwenye exchange kwa ajili ya kununuliwa na kuuzwa na shareholders. Lakini lengo la mara ya kwanza kuzilist zile share linakuwa ni kufanya nini? Ku raise fund. Mfano sasa kampuni hii imepeleka share 500 kwenye soko la hisa. Share 500 zikanunuliwa na tofauti tofauti. Kwa sasa hivi zile share zinamilikiwa na tofauti tofauti. Share ngapi? Share 500, I mean share 500,000. Unaona share 500,000 zinamilikiwa na tofauti tofauti. Sasa ikatokea kampuni hii imeongezeka thamani labda, au share za kampuni zimeongezeka thamani. Ina maana wale ambao walizinunua mwanzo wakati zinauzwa walinunua kwa 20,000, labda sasa hivi inauzwa 21,000, wataziuza. Wakiziuza wanakuwa wanapata faida ya 1,000. Umeona? Kwa hiyo zile shares zinakuwa zinanunuliwa na watu, wengine wanaziuza, wengine wananunua, wengine wanaziuza, wengine wananunua, hivyo hivyo. Umeona? Wengine wananunua, wengine wanaziuza. Kwa hiyo watu wanakuwa wanapata faida katika namna kama hiyo. Kwa hiyo thamani yote ya kampuni inakuwa ni sawasawa na thamani ya share ambazo ni float ambazo zipo kwenye exchange kujumlisha zile ambazo zinamilikiwa na wale partners wetu wa mwanzo. Kwa hiyo ukisema thamani ya kampuni yetu hii, utachukua thamani ya shares zilizopo kwenye exchange ambazo thamani yetu kwa shares zilizopo kwenye exchange ni bilioni 1. Kwa sababu utakumbuka kwamba jamaa walikuwa na lengo la ku raise bilioni 1, wakazipeleka sokoni, kila share moja wakaiuza kwa shilingi 20,000. Kwa 20,000 mara share 500,000 unapata bilioni 1. Na wao vile vile walikuwa wamebakiwa na share ngapi? Na wao vile vile walikuwa wamebakiwa na share ngapi? Share 500,000. Hizi hapa. Unaona, walikuwa wamebakiwa na share 500,000. Kwa hiyo share 500,000 nazo thamani yake itakuwa ni bilioni 1 kwa sababu kila share moja waliipa thamani ya shilingi 20,000. Kwa hivyo bilioni 1 kujumlisha bilioni 1 unapata bilioni 2, sawa. Kwa hiyo bilioni 2 ndiyo thamani halisi ya hii kampuni B, sawa. Bilioni 2 ndio thamani halisi ya hii kampuni. Kwa hiyo kampuni B thamani yake ni bilioni 2. Sasa hii bilioni 2 ambayo ni thamani inaitwa market cap. Umeona eh? Market cap. Kwa hiyo ukisikia market cap inabidi uelewe kwamba market cap ni thamani ya kampuni, kwa maana idadi ya shares zilizopo kwenye kampuni mara bei ya kila share. Idadi ya share zilizopo kwenye kampuni mara bei ya kila share. In this case, hii kampuni ina share milioni 1, share 500,000 wamezipeleka kwenye exchange na share 500,000 zinamilikiwa na kina nani? Na wale partners watatu. Kwa share 500,000 bilioni 1, share 500,000 bilioni 1, jumla thamani yake ni ngapi? Ni bilioni 2. Sawa eh? Kwa hiyo hii ndio tunaita market cap. Na nitakuja hapa kuonesha market cap. Sasa hivi tu umeona ni vitu ambavyo inabidi uvifahamu vizuri. Haya. Kuna hii website ambayo inaitwa Finviz ambayo mimi naitumia sana. Okay, acha ifunguke vizuri hapo. Hii inaitwa Finviz, utaona hapa finviz.com. Finviz ni Finviz tunaweza tukasema Finviz ni, anyway, ni website ambayo ina share data mbalimbali za kampuni mbalimbali, umeona. Kwa hiyo mfano ukija kwenye Finviz hapa ukataka unaangalia mfano hapa, anyway huku bado subiri niangalie kampuni fulani inaitwa Tesla, naandika hapa nani yake, ticker yake TSLA, TSLA. Hivyo ndivyo ambavyo na search Tesla. Okay, hapa itatokea chati yake ya Tesla, lakini chini hapa kunatokea na information zake. Umeona eh? Sasa mimi nataka tudili na hizi information hapa ambazo tunaziona. Ukiangalia kampuni ya Tesla, subiri nikuoneshe kwa ukaribu zaidi. Ukiangalia kampuni ya Tesla inakuonesha market cap. Market cap maana yake ndo ile thamani yote ya kampuni ni ngapi? Ni bilioni 600, dola bilioni 682, dola bilioni 682, dola bilioni 680. Hii ndo nini? Market cap. Market cap. Market cap nishakwambia ni nini. Alafu ukija kwenye share outstanding, share outstanding, share outstanding maana yake idadi ya share zote zilizopo kwenye kampuni. Mfano katika mfano wetu nilikuwa nimekuonesha kwamba ile kampuni ina share milioni 1. Sasa kwa upande wa Tesla idadi ya share zote walizokuwa nazo ni share milioni tatu, I mean bilioni 3. Share bilioni 3 na milioni 190.
Share bilioni 3 na milioni 190. Kumbe share unaweza kuzigawanya zikawa namba kubwa kama hivi. Share bilioni 3, can you imagine that? Share bilioni 3. Sawa. Haya, ukija kwenye share float, share float ndo zile share ambazo tumesema ziko available kwa ajili ya traders kuweza kuzitrade, investor kuweza kuziinvest na hivyo. Angalia share float ni bilioni 2.7, share bilioni 2.78. Kwa hiyo hizi share zote bilioni 2.78 watu wanaweza kununua na kuuziana, investor wanaweza kuinvest. Zipo kwenye nini? Zipo kwenye exchange. Hizi ni share ambazo zipo kwenye exchange ambazo watu wanaweza kununua na kuuziana kila siku. Sawa, ndo sisi tukiingia kwenye soko letu tunavyonunua share, tunavyouza share, maana tunanunua hizi share ambazo ni nini? Zinaitwa float, share float. Haya, niangalie kampuni nyingine labda hapa Amazon, AMZN. Ukifungua kampuni ya Amazon nayo itakuonesha, je, kampuni ya Amazon sasa hivi ina thamani gani? Kampuni ya Amazon thamani yake ni trilioni 1 bilioni 900, bilioni 900 milioni 380, milioni 386. Hii hapa, hii ndo market cap ya kampuni ya Amazon. Ukiangalia share outstanding, idadi ya share ni bilioni 10 na upuuzi. Tesla share zao zote zilikuwa bilioni 3. Amazon share zao ni bilioni 10. Can you imagine? Alafu angalia hapa share float. Share float, idadi ya share ambazo zipo kwenye soko kwa ajili ya kuwa traded na investor na kila mtu ni share bilioni 9. Kwa hiyo tukisema Amazon is publicly owned au publicly traded company, maana yake ndio hii kwamba kampuni ya Amazon inamilikiwa na public, haimilikiwi na mtu mmoja, kwa sababu kila mtu anaweza kununua share za kampuni ya Amazon akawa na yeye ni mmiliki. Umeona? Sasa je, katika mgao wa kupata dividend, wa kupata faida ile kigawanyo, wewe utapata kiasi gani? Of course itategemea na kiasi ambacho unafanya nini na kiasi ambacho unakimiliki. Mfano hii website inatoa na nani? Ownership. Mfano katika share ambazo zipo kwenye soko la hisa, institution owner, kwa maana taasisi, umiliki ambao unamilikiwa na taasisi mbalimbali ni asilimia 63.27. Asilimia 63.27. Maana hizo ni of course ni asilimia kubwa sana. Ina maana share nyingi za kampuni hii ya Amazon ambazo zipo kwenye exchange zinamilikiwa na mataasisi makubwa na sio mtu mmoja mmoja, either ni banks au hizo funds mbalimbali au unajua mataasisi mbalimbali ambayo yanakuwa na mapesa mengi alafu hawajui wakayapeleke wapi, ndo wanakuja kuyawekeza kwenye kampuni kama hizi. Kwa hiyo wanakuwa kila mwaka, kila kota wanapata nini? Wanapata mgao wao wa faida. Umeona? Kwa hiyo vitu vinaenda kama hivyo. Kwa hivyo hivyo ni vitu viwili vya muhimu. Labda tuangalie kampuni ya mwisho, Meta. Meta market cap yake hii hapa bilioni 1400, maana yake ni trilioni 1 na upuuzi. Alafu ownership, institutional ownership Meta asilimia 67, share outstanding bilioni 2, share float ni bilioni 2.1. Kwa hiyo ukiona share float ni vitu ambavyo sasa hautakiwi kushangaa shangaa, inabidi uwe unaelewa. Kwa hiyo ukiulizwa what is a float, ukiulizwa what is a float inabidi ujue float ni kitu gani, sawa eh? Ukiulizwa market cap ya kampuni ni nini. Kwa hiyo ukienda kuangalia float, ukienda kuangalia market cap, inabidi kwa data fulani inabidi uzijue. So when float is large, float ikiwa large, maana yake nini? Supply ni kubwa. Supply ni kubwa, we expect movement ya price isiyo kubwa sana within a day, sawa eh? Ukiona kampuni ina float kubwa kama hizi ambazo tumetoka kuziona, float zake ni kubwa, basi jua kwamba ni ngumu sana hiyo kampuni kuwa na movement kubwa ya price katika siku. Na ninaposema movement kubwa ya price katika siku, mfano nini? Labda turudi tena hapa kwenye Finviz yetu niweze kuonesha. Okay, ukirudi hapa kwenye Finviz, twende home kuonyesha mfano halisi.
Angalia hizi kampuni hapa ambazo jana zilikuwa na ongezeko 130%, hii 122%, 112%. This is crazy. Tunavyosema hii kampuni imeongezeka 130%, maana yake hii kampuni ilikuwa bei yake ilikuwa chini ya dola 1, ilikuwa senti 50 labda, imeongezeka 130%. Tukisema hii kampuni imeongezeka 122%, maana zaidi ya 100%, maana yake hii bei yake nyuma huko ilikuwa ni labda dola 4, lakini sasa hivi ni dola 9. Maana ni ongezeko kubwa sana, ongezeko kubwa. Sasa nataka nikuoneshe, je, hizi float yake ipoje? Subiri tuone mfano hii hapa hii. Synergy CHCH, okay? Angalia sasa tofauti. Kwanza hii kampuni ukiangalia market cap yake ni milioni 67. Very small market cap, milioni 67. Alafu share outstanding, jumla ya share zote zilizopo ni share ngapi? Milioni 7,550,000. Share float, yale makampuni tuliotoka kuangalia mwanzo, share float ilikuwa ni bilioni bilioni bilioni, lakini hii angalia share float ni ngapi? Ni milioni 7,280,000, milioni 7.28. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kampuni kama hii, kwa sababu float ni small, kwa sababu float ni small, ni rahisi sana demand kuwa kubwa kwa sababu supply ni ndogo. So sisi tunajua supply ikiwa ndogo, demand ikiwa kubwa, maanake bei ya share za hiyo kampuni inafanya nini? Inakuwa inaweza kuongezeka sana. Au I mean sio share, kwenye soko lolote, kama kuna supply ndogo alafu demand ikiwa kubwa, maana ni rahisi sana bei ya hiyo bidhaa kuongezeka kwenda kuwa kubwa zaidi, kwa sababu demand ni kubwa na supply ni ndogo. Na tukiona kwamba float ikiwa large, bidhaa yoyote ambayo kuna supply kubwa sana sokoni, supply ikiwa kubwa, ni ngumu sana kuona ongezeko la bei la haraka haraka na ongezeko la bei kubwa. Ndio maana ukiangalia makampuni ya makubwa ambayo nimetoka kuangalia mwanzo, Tesla, Meta, Amazon, ongezeko lake kwa siku utakuta labda 2%, 1%, 5%. Kwa sababu gani ongezeko ya madogo? Kwa sababu kuna supply kubwa ya float, na sisi tumeona pale float ni bilioni, tunaongea bilioni float. Bilioni float sio mchezo, mabilioni ya float, sijui umeona, mabilioni ya float. Haya, tuangalie kampuni nyingine pale ambayo imeongezeka kwa asilimia nyingi. Mfano hii hapa LRHC, tuiangalie hii nayo share float yake na market cap. Ukiangalia hii kampuni, angalia market cap. Market cap ni 18%, 18%, I mean sorry, ni milioni 18 market cap. Ukija kwenye share outstanding milioni ngapi? Milioni 13. Share float ni milioni 10. Wakati yale makampuni tuliyotazama mwanzo share float ni bilioni, lakini hii ni share float ni milioni 10. Maana yake nini? Maana yake supply ya shares ni ndogo. Supply ya share ikiwa ndogo, ni rahisi sana kuwepo kwa ongezeko kubwa la bei ndani ya siku. Ni rahisi kuwepo kwa ongezeko kubwa la bei ndani ya siku kwa sababu supply ikiwa ndogo, demand ikiwa kubwa, maanake bei inaweza kuongezeka to anything. Bei inaweza kuongezeka to anything. Na tumeona hizo kampuni kadhaa hapa. Mfano kampuni moja hivi inaitwa Drug, DRUG. Katika siku chache zilizopita imekuwa na ongezeko kubwa mpaka dola 47. Dola 47. Ili nikuoneshe. Umeona? Angalia hii ilikuwa huku, bei ilikuwa chini huku dola 4. Angalia dola 4, lakini ndani ya siku moja imetoka chini huku imeenda mpaka dola 37. Haijaishia hapo, imeenda mpaka dola 80 ndani ya siku moja, lakini imeshuka sasa hivi iko dola 47. Can you imagine this?
Kuna watu wamepata faida kiasi gani hapa na kuna watu wamepata hasara kiasi gani, kwa sababu kuna watu wamepata hasara. Imagine bei inapanda huku mtu ananunua huku ikiwa juu, alafu bei imeporomoka kiasi hiki kutoka dola 70 labda mpaka dola 47. Mtu anapoteza zaidi ya dola ngapi hapo ndani ya siku moja? Hela nyingi. Of course kwa mtu ambaye amenunua huku chini akaja kuuza huku juu kapata faida kubwa. Umeona, kapata faida kubwa. Kwa hiyo tukija kuangalia market cap yake kwanza. Ukija kuangalia market cap utaona market cap ni milioni 209, milioni 209 point ngapi sijui, point 62. Ukija kuangalia share outstanding, idadi ya share zote walizokuwa nazo hii kampuni ni share milioni 3,777,000. Inakaribiana tu na ile kampuni yetu tulikuwa tunatolea mfano ambayo ilikuwa ina share milioni 1. Alafu share float ni milioni 3. Umeona? Share float ni milioni 3. Sasa kampuni kama hii ambayo share float ni milioni 3, maanake supply ni ndogo sana kiasi kwamba ni rahisi sana demand kuwa kubwa na kufanya bei iweze kuongezeka kuongezeka na kuongezeka katika namba ambayo hatuwezi kuimagine, katika namba ambayo hatuwezi kuimagine. Kwa hiyo unaweza kuelewa tu kwamba okay, kumbe mara nyingi makampuni ambayo yanakuwa na ongezeko kubwa ndani ya siku ni makampuni ambayo share float yake ni ndogo. Hii ni elimu nzuri kujua tu kwamba okay, kwa ukienda kuangalia share float ukaona share float ni kubwa sana, kubwa sana, jua kabisa ndani ya hiyo siku hapawezi kuwa na ongezeko kubwa sana la kutisha. Kwa hapa nikasema kwamba ukitaka kufuatilia mambo ya large cap, small cap, kuzicheck hizi nani, ingia tu kwenye website inaitwa Finviz. Hii hapa nimekuwekea hapa na ndio hii ambayo nilikuwa nakuonesha hapa. Okay, imeenda wapi Finviz yangu? Hii hapa hii. Unaona eh? Finviz. Umeona? Ukija home hapa unakuwa unaisearch, unaitazama, unatazama ticker zako mbalimbali. Hizi zote ni ticker, hizi zote ni kampuni manake. Kwa hiyo hii inakuonyesha kampuni ambazo zimeongezeka thamani kubwa, inakuonyesha kampuni ambazo kumekuwa na ongezeko kubwa la, I mean, kuna na punguo kubwa la bei, imepungua asilimia 69, asilimia 60, asilimia 28. Umeona bwana, inakuonyesha. Umeona haya. Kwa hiyo angalia makampuni makubwa sasa hapo. Ukiangalia makampuni makubwa, angalia tofauti yake. Microsoft ni kampuni kubwa, kwa jana imepungua, lakini angalia punguo dogo sana, 0.68, very small. Angalia kampuni ya Apple imepungua jana, lakini asilimia ni ndogo, asilimia 2.16, very small. Nvidia imepungua asilimia 2, asilimia ndogo sana. Amazon imepungua asilimia. Kwa hiyo utaona kwamba okay, haya makampuni makubwa ambayo yanakuwa na float kubwa yakipungua yakiongezeka, basi ongezeko linakuwa ni dogo sana, dogo sana. Imeongezeka dola 1, imeongezeka dola 2, lakini of course yenyewe ukiangalia bei yake ni bei yake ni kubwa, kwa sababu unakuta share moja inauza dola 200, dola 300. Kwa hiyo inaongezeka labda dola 1 kwa 301 au 201, au ikipungua inapungua hivyo. Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya nani. Kwa hiyo ukitaka kuelewa soko la hisa, maana soko la hisa, kumbe zile hisa ambazo sisi tunazinunua na kuuziana ni share ambazo kampuni mara ya kwanza ilizipeleka sokoni kwa ajili ya ku raise fund. Umeona, wapate kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za kikampuni. Baada ya kuziuza, maana zile shares sasa zinamilikiwa na watu. Kwa hiyo wale watu sasa ndo wanakuwa wanaziuza, na wale wananunua pia wanaziuza, wananunua wanaziuza, hivyo hivyo, wananunua wanaziuza. Wengine wakinunua wanachelewa kuziuza, wana invest. Tunasema investors. Investor ni wale wakinunua, yeye anasema bwana, mimi hela yangu inaiweka, nitakuja kuuza hizi share, labda hii kampuni naona ina potential, nitakuja kuuza hizi share labda baada ya miaka 2, baada ya miaka 3. Kwa hiyo anakuwa anafuatilia kampuni inafanya nini, anakuwa amependa project za hiyo kampuni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo share zikiletwa kwenye exchange zinaanza kuuzwa kwa bei fulani, sawa eh? Alafu kisha hiyo bei hupanda au itaongezeka kutokana na sababu mbalimbali. Hapa nimeweka mfano wa baadhi ya events ambazo inaweza ikapelekea share kupanda, of course, au kupungua. Inaweza ikapanda au ikapungua kutokana na sababu mbalimbali. Mfano wa matukio ambayo yanaweza yakapelekea share bei yake kupanda, utakuta ni good news.
Kama kampuni imeachia habari nzuri, hiyo habari ina impact fulani, good news, basi mara nyingi utakuta watu wengi wanazinunua na wanakuja kuziuza kwa bei ya juu zaidi. Sawa. Mfano wa good news, labda kampuni imepata CEO mpya, alafu hiyo CEO ana good records. Nikatoa mfano imagine Elon Musk anajulikana akaingia kwenye kampuni fulani. Watu wanatarajia nini? Watu, bwana Elon Musk kaingia kwenye kampuni fulani, basi hii kampuni itafanya vizuri. Kwa watu wananunua zile share alafu wanauza kwa bei ya juu. Unaona? Haya, new client, mfano kampuni labda imepata dili, imesaini dili la mteja mpya. Mteja labda ananunua bidhaa za hiyo kampuni nyingi. Maana hiyo ni good news. Labda imepata uwekezaji mwingine, that is a good news. Labda imepata approve ya FDA, that is a good news. Approve ya FDA ni mfano kampuni za madawa. Unajua madawa yanapitia stage mbalimbali kabla hayajaingia sokoni. Kwa hiyo imetokea labda kampuni imevuka stage fulani kwa madawa yake imekubalika. That is a good news. Unaona, people tends to buy the stock of that company and sell them at higher price. Watu wanakuwa wananunua stock za kampuni alafu wanakuja kuuza kwa bei ya juu. Quarterly earning to be more than expected. Mfano kila kampuni inakuwa na matarajio fulani, labda kota hii tutapata labda kila share moja itapata faida kiasi fulani, kila share moja itapata faida kiasi fulani. Quarter earning ikifika alafu ikatokea labda hiyo kampuni imepata faida zaidi ya vile ambavyo imekuwa imetarajia, that is also good news. Umeona? Kama that is a good news, maana yake tuna expect kwamba watu watanunua na kuuza kwa bei ya juu zaidi. Lakini vile kuna events ambazo zinapelekea bei ya kampuni kushuka. Bei ya kampuni kushuka, events mbalimbali, mfano ni bad news. Nakumbuka kuna kampuni fulani thamani ya hisa zake zilikuwa zinashuka kwa sababu gani? Siku hiyo kwenye kampuni kuna mlipuko ulitokea, sijui kwenye sehemu gani mlipuko ulitokea, moto ukawaka, watu wakaanza kuuza kwa bei ya chini ile stock. Kwa sababu gani? Bad news. Bad news mfano labda earning ambayo ilikuwa inatarajiwa imekuwa chini ya ile iliyokuwa inatarajiwa. That is a bad news. Unaona? Watu wanauza hiyo nani kwa bei ya chini zaidi. Kwa hiyo that is how I mean stock market works. Kwa hiyo kuna muda kutokana na aina ya habari bei inakuwa kubwa, kutokana na aina ya habari bei inashuka. Na wale ambao wana yani bei inapandaje, bei inashukaje, those are people. Watu wanauza bei juu ni watu, na watu wanauza bei ya chini ni watu. Kwa ni mimi, ni wewe, ni mwingine, ni mwingine. We are market makers. Sisi ndio ambao tunafanya ile kuwa soko. Kwa maana sisi tunanunua, sisi tunauza. Kwa hiyo ukinunua, ukiuza kwa bei juu, wewe ndio unapelekea hisa za hiyo kampuni kuongezeka. Panapotokea watu wengi wanauza kwa bei juu, maana hao watu ndio wanapelekea hisa za hiyo kampuni kufanya nini? Kuongezeka. Haina maana kuna mfumo ndani kwenye mahisa unaofanya zile bei ziongezeke, hapana, ni watu. Kama mtu alinunua hizo share jana na leo kumetokea habari nzuri, unadhani watu kitu gani ambacho utatarajia? Watu will expect ni kwamba yule mtu atauza ile hisa kwa bei ya juu kwa sababu kuna habari nzuri. Kwa sababu kukiwa na habari nzuri, watu wengi wanataka kumiliki share za hiyo kampuni. Kwa sababu watu wengi wanataka kumiliki share za hiyo kampuni, yule ambaye alinunua jana, alinunua juzi, anasema okay, kwa sababu watu wengi wanataka kumiliki share za hiyo kampuni, mimi nauza bei ya juu. Anauza bei ya juu, boom, biashara inakuwa imefanyika, kapata faida. Umeelewa vizuri? Kwa that is how it works. Kwa hiyo this is the first video. Tutaendelea na video nyingine hivi punde. Asanteni sana kwa kunisikiliza.